Zari Boss Lady ameonyesha jeuri ya pesa baada ya Diamond Platnumz kununua private jet yake mwenyewe. Mwisho wa siku mambo yalikuwa ni mengi kinoma noma baada ya kuonekana kabisa tambo zimekuwa ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii. Sasa mwisho wa siku bana, Zari akaamua kuonyesha side B yake ambayo ameonyesha miongoni mwa chuo ambacho alikianzisha mume wake marehemu, nazungumzia Ivan Don. Mwisho siku mambo yamekuwa ni mengi sana baada ya kuonekana kabisa zile picha ambazo zikimuonyesha Zari amevalia mavazi fulani hivi kama amehitimu chuoni hapo. Mwisho wa siku mambo yalikuwa ni mengi huku na huku, sakura huku na kule. Tukafahamu kwamba Zari ni miongoni mwa watu ambao amebahatika basi kupata nafasi ya zile mali ambazo alikuwa anazimiliki marehemu mume wake, namzungumzia Ivan Don. Basi yeye ndio ambaye amekuwa ni msimamizi siku hizi, kwa sababu miongoni mwa chuo ambacho alikuwa anakisimamia Zari ndio hicho ambacho amepiga nacho picha kupitia akaunti yake ya Instagram. Mwisho siku mambo yakawa ni mengi kinoma noma, watu wengi sana wameonyeshwa kusema kwamba kile ambacho kimetokea, watu wengi walizani kwamba Zari alikuwa amehitimu labda chuo, na watu wengi sana wakawa wanajiuliza maswali mengi sana, Zari kama amehitimu chuo alikuwa anaenda saa ngapi chuoni na nini na nini, yani masomo yake alikuwaje kwaje? Mambo alikuwa ni mengi, na kama basi alikuwa anasoma alikuwa anasomea nini? Yani Zari bidada miongoni mwa watu ambao wanafanya biashara vizuri kabisa, ama mfanyabiashara bora kabisa wa kike Afrika Mashariki, si ndio? Mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa Zari ameamua kuprove wrong kwa wale ambao walikuwa wanasema kwamba mali za mume wake zinaweza zikateketea, kwa kile ambacho kinaonekana sasa hivi kwamba miongoni mwa picha ambazo amepiga akiwa katika miongoni mwa chuo ambacho alikianzisha mume wake ambaye ni marehemu Ivan Don. Mwisho siku mambo yamekuwa ni mengi baada ya kuonekana kabisa basi zile mali ambazo watu wengi sana walitegemea kuona labda Zari atafilisika kwa kile ambacho kinaendelea, basi akaprove wrong watu kusema kwamba bado mimi naweza. Kama unavyojua nowadays mambo yamebadilika kinoma noma, kwa sababu siku hizi bana wanawake uwaga wakiwezeshwa basi wanaweza kinoma noma, na hii imetokea kwa Zari baada ya kuonekana kabisa siku hizi bana anaweza, kwa kile ambacho kimetokea baada ya kuonekana kabisa vile vyuo ambavyo alivianzisha mume wake yeye anaviendeleza vizuri kabisa, alafu mitonyo ya pesa inaingia vizuri kabisa. Hasa baada ya kuandika vitu vingi sana kupitia akaunti yake ya Instagram, alipoona bana mboyo zilikuwa ni nyingi sana baada ya watu wengi sana kusema kwamba Zari umemaliza chuo na nini na nini, maswali yalikuwa ni mengi sana kwa upande wa Zari. Zari akasema basi sawa, kwa sababu picha ya kwanza kabisa ambayo ameposti ndio ambayo hii picha ikaleta maswali mengi sana kwa washikaji mbalimbali, ama ikaleta gumzo kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Maswali yakawa ni mengi sana kwa bidada Zari, vipi umemaliza chuo? Na kama umemaliza ulikuwa unasomea nini? Yani kama unavyojua bana, miongoni mwa kitu ambacho watu waga wanapenda kufahamu ni pale ambapo wanamwona Zari kafanya kitu, si ndio? Hasa pale ambapo inaonekana kabisa Zari design fulani alivalia mavazi ambayo watu wengi sana wakadhani kwamba amehitimu chuo, basi maswali yakawa ni mengi sana kwa upande wake, si ndio? Hasa Zari akasema kwamba isiwe kesi. Baada ya kuona kabisa mkanganyiko umekuwa ni mkubwa sana kupitia mitandao ya kijamii, akaamua kutoa history nyingine ambayo ya pale ambapo chuo kile kimeanzishwa tangia mwaka 2008 mpaka hivi sasa. Mambo yalikuwa ni mengi kinoma noma. Ujumbe mrefu sana aliandika Zari kupitia IG yake akionyesha namna ambavyo chuo kile kinafanya kazi, taaluma katika chuo kile pale na nini na nini, upande wa masomo na vitu vingi sana ambavyo ameviandika kupitia akaunti yake ya Instagram. Kwa hiyo mwisho wa siku bana, pongezi zikawa nyingi sana kwa upande wa Zari kuonekana kwamba ni mwanamke shujaa ambaye sasa hivi bana anajielewa kinoma noma. Lakini pia mwisho wa siku bana, mambo yamekuwa ni mengi baada ya kuonekana kabisa Zari siku hizi bana aendekezi sana issue za mapenzi, mbali tu na zile story za kusema kwamba Diamond Platnumz yuko kule South Africa, lakini kabisa uhusiano wao kama haueleweki eleweki kwamba sasa hivi kama wamerudiana ama la, kwa sababu mtu mzima Diamond Platnumz kama unavyojua bana yuko South Africa kwa ajili ya kuandaa albamu yake mpya ambayo anatarajia kuiachia soon. Lakini mwisho wa siku pia tunamwona kabisa Diamond hayuko karibu sana na Zari Boss Lady, ama Zari hayuko karibu sana na mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa hiyo mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa, si ndio? Nimekusogezea kupitia KIM Media, inaitwa KIM Media Update Daily Dose kila siku, na hakikisha kwamba nakupa kutwa mara tatu, si ndio? Asubuhi, mchana pamoja na usiku. So hakikisha kwamba hii dose haikupiti kwa kusubscribe, kwa kugusa alama ya kengele hapo chini ili uweze kuwa kwanza kabisa kutazama matukio yote makali ambayo yanakuwa na happen kupitia 255 TZ, lakini pia kupata mfululizo wa mwendelezo wa zile video zetu kali zote ambazo tutakuwa tunaziposti kupitia KIM Media. Unakuwa kwanza kabisa kuzitazama, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG, si ndio? Sisi tumekumilikisha katika mwaka huu hapa 2020 na moko kwa kile ambacho kinaendelea, si ndio? Hasa mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, hakikisha kwamba hiki ambacho kinakuwa kina happen ama kinakuwa kinatokea hakikupiti hata robo. Kwa hiyo hakikisha kwamba Kile ambacho unakuwa kinatokea kwamba unakuwa unakifahamu vizuri kabisa kwa kusubscribe, lakini pia kwa kugusa alama ya kengele hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kuenjoy na kuburudika kinomanoma katika mwaka huu hapa 2021, si ndiye? Mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Mimi naitwa Otman Rogers, asante na karibu tena kwa mara nyingine tena, si ndio? Bana, kuna msemo mmoja ambao watu wengi sana hupenda kuzungumza kusema kwamba wanawake siku zote wakiwezeshwa basi uwaga wanaweza kinoma noma, si ndio? Na hii tumeiona kwa Zari pale ambapo marehemu mume wake alipomwezesha Zari kusema kwamba Zari, wewe una uwezo wa kufanya vitu na vitu vikaeleweka kinoma noma. Pale ambapo Zari alimilikishwa sehemu za vyuo ambavyo alianzisha mume wake, namzungumzia marehemu Ivan Don, rest in peace. Mwisho wa siku bana, mambo yamekuwa ni mengi baada ya kuonekana kabisa Zari safari akaamua kutuonyesha sehemu ya chuo ambacho yeye anakiendesha vizuri kinoma noma, na hii imetokea baada ya kuposti picha alafu kuandika caption kama hii, "It's just a matter of time, don't quit." Mwisho wa siku pale mambo yakawa ni mengi kinoma noma, kila mtu akawa anajiuliza la kwake kwa kile ambacho kimeendelea. Lakini pale ambapo aliona mambo yamezidi kuwa hayaeleweki sana kupitia mitandao ya kijamii ama mbanga zimekuwa ni nyingi sana, akaamua kutoa short story kuhusiana na chuo ambacho kilikuwa kinamilikiwa na yeye, au sio? Akaonyesha pale kwamba chuo kilianzishwa mwaka 2008 na kilikuwa huko na huko na nini na nini. Mambo ni mengi sana ambayo aliyazungumza kupitia kile ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mambo akawa ni benki kinoma noma, na unaweza ukaona kabisa basi namna ambavyo Zari siku hizi amekuwa akijielewa kinoma noma, si ndio? Mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Niandikie comment yako kwa kile ambacho utakuwa umekisikiliza na kukitazama kupitia KIM Media, lakini pia hakikisha unashtua washikaji zako kwa kile ambacho kinaendelea kutokea kupitia KIM Media, si ndio? Inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Asante kwa time yako nzuri na kipekee. Mimi naitwa Otman Rogers, Good on OG, babake na Irene kabisa. Bye bye na kwa heri kwa sasa, till the next time.